Ni msimu mpya wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara 2024-25, lakini kubwa zaidi ni timu nne kwenye michuano ya CAF, kwa maana mbili kwenye klabu bingwa barani Afrika, Yanga na Azam FC ndio ambao wanapeperusha bendera upande huo. Upande wa kombe la shirikisho barani Afrika ni wagosi wa Kaya Coastal Union na Lunyas, kwa maana Simba Sports Club kwenye kombe la shirikisho, ambaye amekuwa mzoefu sana kombe la shirikisho na klabu bingwa kwa miaka kadhaa ya hivi karibuni. Tumeongea na moja ya shabiki lakini pia mwanachama wa klabu ya Yanga, Godi Yanga. Maoni yake ni yapi baada ya Yanga kuboresha kikosi, lakini huku Simba wao wakisajili wachezaji wengi kama ambavyo walifanya kwenye dirisha dogo katika msimu ambao umepita?
Nilikwambia Mavala, sisi tumesajili, na ukitaka kujua kwamba tumesajili, hatubadilishi tu wachezaji, tunasajili quality. Yaani mchezaji ambaye ataachwa na atakayeingia, aliyeachwa watu hawataweza kumkumbuka, hawataweza kumkumbuka, na atakayeingia ataingia kwenye mfumo, kwa sababu mfumo ndio umemhitaji, hajahitajika mtu, mfumo ndio unamhitaji mtu. Yaani Yanga leo umemwona Azizi Andambwile ni mchezaji ambaye daraja la kati la wachezaji wazawa wa Tanzania, lakini mfumo ulikuwa unamhitaji Andambwile Yanga. Yaani Yanga haikumtaka tu Andambwile, yani mfumo ndio umemhitaji. Mfumo ulikuwa unamhitaji Boka, mfumo wetu. Mfumo ulikuwa unamhitaji Duke Abuya, mfumo wetu. Mfumo wetu ulikuwa unamhitaji Azizi Andambwile. Mfumo wetu ulikuwa unamhitaji Prince Mpumelelo Dube. Lakini mfumo wetu ulikuwa unamhitaji Jean Othos Baleke. Mfumo. Ndio maana umeona si kwenye kusajili hatujaenda tu kuchukua watu wakaja. Usajili maana yake ni uboreshe timu.
Wow, that's an opinion from a fan and member of Yanga Sports Club, Mr. Godi Yanga. This is YPDSI International TV from Dar es Salaam, Tanzania.